Vipi?
Safi.
Kulikuwa kuna foleni bwana. Kulikuwa kuna foleni, nafika pale. Afu foleni kubwa na viazi vyenyewe viliisha. Kwa hiyo nikabidi nisubirie na nimeshindwa kwenda sehemu nyingine kwa sababu
Sasa wewe kuambia kama nyumbani una mgonjwa?
Marhaba. Hata kama nimemwambia nyumbani kuna mgonjwa. Na yule si anajua kama mimi nataka kuchukua chips pale, na wewe unajua kabisa chips nazo unazozitaka sehemu nyingine zilikuwepo. Lakini nimeona kwamba ngoja nisubiri baba yule ulipozoea. Nikabidi nisubiri kwa sababu nimefika pale zimeisha, ndo zimewekwa zingine kwenye moto.
Umechukua pale pale?
Nimechukua pale pale. Nimechukua pale pale.
Una uhakika?
Sisi wewe si angalia wewe soma.
Ngoja kwanza. Fungua nione.
Nimechukua pale pale. Umeweka kila kitu unavyopenda.
Sitaki.
Utaki?
Sidhani kama umenunua pale pale ninapotaka. Alafu kwanza umechelewa kuniletea. Mimi ninapokuwa na njaa hapo hapo, umeenda huko umekaa, sijui hata umeenda wapi. Mpaka saa hizi ndo unaniletea, mimi naweza kula hivyo sasa hivi kweli?
Nilivyoenda pale sehemu nyingine zipo, lakini nikaogopa kuchukua sehemu nyingine kwa sababu unaniambiaga nisichukue sehemu nyingine tofauti na pale Cape Town.
Sasa sitaki, muda wa chips ushapita.
Kwa hiyo hutaki tena hivi?
Sitaki chips, ziweke huko kwanza, najisikia vibaya.
Eh?
Muda wa chips ushapita, sitaki chips tena. Nilipokuambia uniletee hapo hapo, wewe umechelewa kuzileta. Sasa hizi sijisikii kula chips tena. Au unataka nikwambiaje?
Sasa utakula nini usiku huu jamani?
Labda ningepata ugali wa dona, labda. Ningepata dona hata na mlenda tu. Sitaki hata kukusumbua sana.
Sasa dona na mlenda saizi tunapata wapi?
Magenge huwezi kupata saizi. Mbona pombe, ngoja kwanza, mbona pombe usiku usiku unaenda kupata usipate mlenda saizi kwa sababu gani?
Usiku huu pombe zipo dukani zinauzwa
Wewe mtoto wa nani?
wangu.
Sasa
Lakini sasa ndo usiku huu kweli tutapata mlenda kweli na dona?
huwezi kukosa, kuna masoko yanafungwa. Umekosa hapa, unaenda mbele, panda usafiri mradi upatikane mlenda ni ile kwa maana mimi nitalala njaa. Pombe usiku usiku unafata popote pale, baa zote unamaliza, lakini mimi kuletea tu mlenda
Lakini usifananishe pombe na mlenda. Unajua vitu vingine ni adimu kuvipata.
unapata.
Lakini pombe kutoka hapa si duka lolote linauza pombe.
Ukiamua unapata. Sitaki kupiga kelele jamani, nimechoka.
Kwa hiyo hizi chips sasa atakula nani?
Mimi sitaki
Kwa hiyo hela imepotea bure.
kula wewe.
Sasa mimi nilikuwa nakulaga chips.
Sasa ndo hamna mtu wa kula, utaziacha. Kaniletea ni ile unichelewesha nishindwe kula basi. Yaani sijui una nia gani na hii mimba, sijui mpaka najuta.
Lakini ni kweli kabisa, yani unataka kuniambia yani hauwezi kula hiki chakula?
Sikili hicho chakula siwezi kukila.
Basi sawa. Nikupikia ugali wa kawaida. Huu wa kawaida sio dona.
Yaani huwezi kupata unga wa dona dukani?
Unga wa dona saa hizi jamani, usiku huu unga wa dona. Ulivyo unajua saa ngapi saizi?
Mimi sitakujua sana, nataka kupata dona, nataka kupata na mlenda.
Ila unajua vitu vingine unajua ni kama masharti yani. Kwa sababu wewe saizi mlenda, yani bora unga wa dona naweza nikahangaika hangaika naweza nikapata.
Kwa hiyo unataka uhangaike kwa sababu ya nani kama mimi mkeo mjamzito? Wewe si ndio ulikuwa unajitia nataka mtoto, nataka mtoto, mtoto huyo hapa tu unashindwa kumtimizia mahitaji yake. Mimi nikila mimi kala mtoto, akizaliwa itakuwaje? Au ndo unanibishia saizi kwa sababu unaona tumbo lishafika kubwa, siwezi kufanya chochote.
Mimi sijakubishia, hapana. Mimi sijakubishia. Hata sijakubishia.
Sasa unavyoniambia
Umeniambia unataka chipsi, nimeondoka nimeenda kununua chipsi. Kwa sababu mimi nimejisongea ka ugali kangu ndani. Wewe umesema hujisikii kula huo ugali. Sawa. Ni chips unataka, nimeenda kuchukulia chips pale sehemu ambayo wewe unakopendaga chukua chips. Nimeenda nimekuchukulia pale pale, hizi hapa. Unasema saizi umesha kinai, hutaki chips. Eh? Ni saizi huo mlenda.
sili hizo chips.
Yaani unaweza nikapata unga wa dona, naweza nikahangaika nikapata kwenye maduka ya nafaka. Lakini huo mlenda hata maduka yenyewe yanayouza nani nafaka saizi sidhani kama nitapata yako wazi. Huo mlenda na utoa wapi mimi usiku huu? Saizi kuna genge liko wazi saizi.
Mimi nimekwambia nataka, utapata wapi? Hiyo sio kazi yangu. Ningekuwa najua pa kupata ningeenda mwenyewe, hata nisingekusumbua. Kwa sababu naona tu unaanza kunibadilikia.
Kwani hivyo vitu anataka nani? Unataka wewe, anataka nani?
Sisi hapa tuko wawili, niko mimi na mtoto. Kwa hiyo sijui unachagua ale nani.
Kwani mtoto anakula huyo anakula anajua masuala ya mlenda wewe?
Nikila mimi ndo napata ile chakula. Unafikiri kwa nini unaambia mama mjamzito usipokula unakufa? Kwa nini? Kwa sababu hichi kiumbe kinapumua, afu mkubwa sasa hivi mpaka anacheza. Ina maana kiumbe kishaanza kupumua huko ndani kinafanya kazi. Sasa mwisho wa siku nisije kupata matatizo kwa kukosa kula, hasa kwa wakati. Sio kukosa kula tu, kukosa kula kwa wakati. Kwa hiyo kama hutaki, nipe hela mimi niende mwenyewe.
Hebu sema sikia.
Ehe, wewe si hutaki?
Sawa basi.
Nipe niende mwenyewe. Nipe hiyo hela mimi niende mwenyewe. Ngoja nikachukue kanga. Wewe si hutaki kunihudumia?
Wewe sikia. Sio sitaki kukuhudumia. Unajua unachoniletea mimi unanichanganya. Wewe unanichanganya unajua. Kwa sababu umesikia? Hizo mimba sio kwamba wenyewe hatujawahi kuwa mimba. Sio wenyewe tulishawahi kuwa mimba na wazazi wetu hawajawahi kufanya hivi. Tena kwa mfano kama mimi nimelelewa na mama peke yake, hata baba mwenyewe hajawahi kushiriki kwenye masuala ya mama. Mamangu mimi alikuwa anamdekea nani? Mamangu mbona alikuwa analea mimi akiwa peke yake? Hivi kuna mtu alikuwa anamsumbua usiku aende akamtafutie mlenda sio na ugali wa dona, hivi ni kweli? Eh?
Mimi nitajuaje kila mtu na ninavyomkutia bana.
Poa, sikia. Sikia, sio kila mtu anavyomsikia. Mimi nataka nione. Nataka nione hii mimba yako leo usiku kama haiamki kesho. Hakuna cha masuala ya dona, hakuna cha nini, na hizi chips utakula. Shika chips zako.
Wewe nenda nazo.
Shika.
Nenda nazo.
Wewe. Shika chips. Haya, nyanyuka.
Na kuja.
Nyanyuka twende ndani. Wewe. Mimba, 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 mimba. Sisi wote wazazi wetu wangekuwa hivi tungekuwa tunazaliwa.